Sijui tutaomboleza kwa muda mgani. Kwa sasa tumepokea mauti ambayo yamemfika journalist na ambaye alikuwa former presenter pale Nation FM, anajulikana kama vile Lorna. Ni kati ya watu ambao wamekuza talanta sana na amekuwa katika industry ya utangazaji na pia media personality for the longest time possible for about 20 years right now. Yeah, Lorna Irungu Macharia has succumbed to COVID-19, the former Jean Ding Group Managing Director. Na tena ni kati ya wale watu ambao wameyapitia makubwa. Lorna has undergone several kidney operations. Amefanyiwa surgeries kadhaa za kidney na akifanyiwa several kidney transplants, but she has succumbed to COVID-19. Ni taarifa ambazo zinatufikia na Wakenya wote kwa jumla wameungana katika mitandao ya kijamii kuweza kumwaga na kuweza kusend their condolences to the family of one Lorna Irungu. Ni kati tu ya mambo ambayo yanaendelea nchini. She is one in a many that are dying of COVID-19 currently. Ni kama the third wave of COVID-19 that has hit the country Kenya is very rampant. And we urge everybody out there to take care and to protect yourself, protect the people you love, stay away from areas that you can contact COVID-19 because this disease is becoming dangerous to everyone out there. Ndo sababu tunasema bana, kwa sasa kila mmoja ana type and everybody has stand out to mourn this legend who has been in the media industry for the longest time possible. Lorna inasemekana amefanya kazi katika media for about 20 years right now. Na kufikia pointi mtu kama huyu anatuaga kwa sababu ya kirusi cha coronavirus, inabidi kila mmoja achukue hatua ya kujikinga na kujiprotect away from this disease, because a few days ago we lost Winnie Mukami, one of NTV former journalist. Tena tukampoteza Robin Njogu kwa sababu tu ya coronavirus. Huko Tanzania mambo yanaendelea hivyo hivyo. Mnajua kwa sasa tupo katika maombolezi ya mwenda zake Rais hayati Mzee Dr. John Joseph Pombe Magufuli. So right now what I can tell everybody in the country, kwa sasa tunamuona wengi wametokea celebrities kibao, ikiwemo Betty Kyallo anasema rest well Lorna, you were so precious and extremely talented. I did admire your strength. Kati tu ya wale watu ambao wametokea na kuachia messages zao za upendo wakisema kwamba bana Lorna pumzika pema. So how can we protect ourselves from this disease? Wear mask, sanitize, social distance and stay away from gatherings, kwa sababu ndizo vitu ambazo zinafyonza, ndizo vitu ambazo zinasababisha mtu kujipata katika hatari ya kupatwa na kirusi cha COVID-19. Na ukipatwa na hiki kirusi kwa sasa kinafyonza kufyonza. Please acha tu tukue watu angalifu katika ile swala na tuangalie maisha yetu. We say R.I.P Lorna, rest in peace. Mwenyezi Mungu.